Okay, happy Sabbath Njukini Church.
Happy day.
Asante, tunashukuru Mungu kwa umbali huu ametuleta, ametufikisha, tunakaribia kumalizia mwaka na tukirudi tukiangalia nyuma tunasema ni Ebeneza, Mungu ndiye ametusaidia, na tunaamini ya kwamba hata mwaka tunaotarajia kuingia 2026 atatushika na mkono wake na atatuongoza. Kwa hivyo tumpe mioyo yetu Yesu ndio atuongoze, maana yeye anasema I'm the Alpha and
Omega.
Omega, ya kwamba yeye ndio mwanzo na mwisho. Alpha and Omega ni the alphabetical letters za Kigiriki. A ya kwao, A ni Alpha, B ni Beta, alafu ya mwisho ni Omega. Kwa hivyo Kristo atakuwa na sisi January, February, March, April mpaka tena atumalizie, atusaidie kumaliza kama vile amekuwa na sisi. Yeah. Nataka tu tuwe na wazo fupi kuhusiana na siri ya utauwa. Siri ya utauwa. The mystery of godliness. Tumesoma kitabu cha First Timothy, tusomee First Timothy chapter 3 verse 16.
Inasema Timotheo wa kwanza 3:16 inasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Great is the mystery of godliness. God was manifested in the flesh.
akajulikana kuwa na haki katika roho,
Kiingereza inasema hivi, akajulikana kuwa na katika haki katika roho. Kiingereza inasema and God was manifested in the flesh, justified in the spirit. Endelea.
Akaonekana na malaika,
Seen of angels,
akahubiriwa katika mataifa,
preached unto the gospel unto the Gentiles,
akaaminiwa katika ulimwengu,
believed on in the world,
akachukuliwa juu katika utukufu.
and he was received up into glory. So tunapozungumzia kuhusu the mystery of godliness, tujue inahusiana na mambo haya yote. Vile mwana wa Mungu alichukua binadamu, vile aliweza kuhesabiwa ama ku justified in the spirit. Inasemaje hiyo sehemu ya pili?
Ya pili inasema
Akajulikana kuwa na haki katika roho.
hiyo Timotheo wa kwanza
Akajulikana kuwa na haki katika roho, alafu akaonekana na malaika, alafu akahubiriwa katika
Katika mataifa.
katika mataifa,
mataifa na akaaminiwa katika ulimwengu na hatimaye akachukuliwa katika utukufu.
akachukuliwa juu katika utukufu. Timotheo wa kwanza 3:16.
Kwa hivyo nataka tuangalie hiyo mambo kama matano kimoja kimoja, lakini kabla tuangalie hayo mambo matano, kwa nini hii siri ya utauwa ilikuja kufunuliwa? Ni kwa sababu ya already kulikuwa na siri ingine ilikuwa imejidhihirisha, inaitwa siri ya
Kuasi.
siri ya kuasi. Pia uasi ni siri. Dhambi ni siri. Ni gumu sana kuelezea dhambi. Hebu sikia vile dada wetu anaeleza kuhusu sin. Anasema sin is an intruder. Great Controversy inasema hivi kwamba sin is an intruder. Acha nikwambie ni page gani? Great Controversy page 492. Nataka uone vile dhambi ni siri. Kama vile utauwa ni siri, pia dhambi ni sin is a mystery.
Siri.
Great Controversy page 492 paragraph 2 anasema hivi: It is impossible to explain the origin of sin. Ya kwamba ni vigumu kuelezea asili ya dhambi so as to give a reason for its existence. Sawa sawa na kupeana na sababu yake dhambi kuendelea. Hapo Chini nasema hivi, sin is an intruder. Ati dhambi ambayo ni kitu ambacho kimejiigiza, ni kitu ambacho kinajiigiza. For whose presence no reason can be given, ambayo kuwepo kwake hakuna sababu inaweza peanwa. It is mysterious, accountable to excuse it. Ati ni unasikia hata vile anatumia matamshi akasema kwamba it is mysterious, ni kitu ambacho ni siri.
Si.
Kwa hivyo dhambi ni siri, it's mysterious, unaccountable, hauwezi kuelezea sababu yake. To excuse it is to defend it. Ya kwamba kuweza kuiruhusu ama kui-excuse ni kuitetea. Could excuse for sin be found or excuse be shown for its existence, it would cease to be sin. Our only definition of sin is that given in the word of God. Ya kwamba elezeo pekee ya dhambi ni ile ambayo imepeanwa katika neno la Mungu. It is the transgression of God's law, ni kuwa sheria ya Mungu. Kwa hivyo hiyo ni 1 John 3 verse 4, waraka wa kwanza wa Yohana 3:4. It is the outworking of a principle at war with the great law of love. Ya kwamba ni kanuni ama ni kutenda kazi kwa kanuni ambayo inaenda kinyume na sheria kuu ya upendo, which is the foundation of the divine government, ambayo ndio msingi wa serikali ya Mungu. So tuelewe hapa kuna siri mbili. Siri moja inaitwa the siri ya utaua, siri ya utakatifu. Ingine inaitwa siri ya dhambi ama siri ya kuasi.
Kuasi.
Sasa siri ya dhambi ambayo inaitwa siri ya kuasi, Wathesalonike wa pili 2:7 inasema kwamba the mystery of iniquity doth already work, ya kwamba siri ya kuasi hata sasa inatenda
Natenda.
ya. Kwa hivyo siri ya kuasi sana sana ilijidhihirisha katika, mara kwanza ilijidhihirisha katika moyo wa Lucifer. Hiyo ni Ezekieli 28 mstari wa 17. Alikuwa mkamilifu. Anasema ulikuwa mkamilifu tangu uovu ulipoonekana ndani ya
Ndani yako.
Tangu uovu ulipoonekana
tangu ulipo uovu ulipoonekana ndani yako.
ndani yako.
So na hii pia Isaya akaielezea, Isaya 14 mstari wa 12 mpaka 14, ambayo sasa kiumbe yule ambaye anaitwa mwana wa asubuhi alijaribu kujiinua na akaweza kutafuta kujiinua hata kuketi katika nafasi ya muumbaji. Kwa hivyo, na pia alipoenda pale shamba la Edeni, ile nyoka akaweza kufanya nini? Wapea wazazi wetu dhana ya kwamba wataweza kuwa kitenda dhambi watakuwa kama Mungu. Hiyo ni Mwanzo 3:5. Akasema mtakuwa kama miungu mkijua mema na mabaya. Kwa hivyo dhambi asili yake ni siri. Kuna mambo fulani ambayo yalimshangaza Solomon. Kitabu cha soma Methali 30 verse 18.
Verse 18. Nitasoma. Inasema Methali 30 verse 18 au Methali 30 mstari wa 18. Kuna mambo matatu yaliyo ya ajabu kwangu. Naam, kuna manane Kuna manne nisiyoyafahamu.
Manne.
Mwendo wa tai katika hewa,
Mwendo wa tai katika hewa,
na mwendo wa nyoka juu ya mwamba,
nasikia mwendo wa nyoka juu ya mwamba,
mwendo wa merikebu katikati ya bahari, na mwendo wa mtu pamoja na msichana.
Mwendo wa mtu pamoja na msichana. Kwa hivyo sasa hapa kuna huyo nyoka juu ya mwamba ni moja, pia eagle, mwendo wa tai,
mwamba, mwendo wa mwendo wa tai,
alafu pia kitu kingine anaelezea ni kuhusu merikebu, alafu ingine ni
mwendo wa merikebu katika bahari, katikati ya bahari,
uhusiano wa mwanaume na mwanamke, Tuseme ndoa, upendo.
msichana.
Anasema pia ni jambo ambalo ni mysterious. Nyoka tunaelewa sana sana anasimamia shetani. Kwa hivyo vile shetani anafanya mambo yake, pia.
Pia inakuwa ni siri sana. Hebu soma 20.
Hiyo hiyo. Inasema, hivyo ndivyo mwendo wa mwanamke mzinifu, hula akapangusa kinywa chake, akasema si kufanya uovu.
Sasa hapa kuna siri nyingine, kitu kingine ambayo ni siri kubwa, ni mwanamke ambaye ni mzini.
Mzinifu.
Na tunajua uzinifu hapa inamaanisha, ina maana mbili. Kuna maana ya kwanza ya uzinifu ni wakati mtu anapoondoka nje ya ndoa.
Ndoa.
Mwanamke anapoacha mume wake wa ndoa na kwenda kutangatanga nje na kuoleka ama kulala na wanaume wengine, hiyo ni uzinifu. Lakini pia tunaelewa kiroho, uzinifu ni wakati kanisa linamwondokea Kristo na kushikana na serikali za ulimwengu ama kushikana na dunia.
Dunia.
Hiyo inaitwa spiritual fornication. Kitabu ya James 4:4 anasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba atafutaye kuwa rafiki wa dunia ajifanya kuwa adui wa Mungu, adui wa Mungu.
Kuwa wa dunia, kuwa adui wa Mungu.
Na kwa hivyo Ufunuo 18, Ufunuo 17 tunasoma kuhusu kanisa ambalo huyu mwanamke ambaye sana sana huyu mama ni kanisa la Roho,
La Kirumi.
kanisa la Kirumi. Kanisa la Kirumi akiwa mama, alafu watoto wake ni makanisa mengine yote ya Kiprotesta ambao wanafuata mafundisho ya kanisa la Kirumi na tamaduni zake za kuacha Kristo na kushikana na serikali za ulimwengu na kushikana na ulimwengu na kufuata mafundisho yake.
Ulimwengu.
Na huyu mwanamke anaitwaje? Ufunuo 17:5. And upon her forehead was a name written,
Babeli mkuu.
Mystery Babylon.
Mystery Babylon.
Kwa hivyo yeye anaitwa Mystery Babylon.
Mystery.
Sio kwamba ni jina limeandikwa la siri kama vile Kiswahili kinaweka, ni kwamba Kiingereza kinasema his name, her name is Mystery Babylon. Kwa hivyo sasa huyu ndiye amebeba siri zote za kuwa siri za shetani zote za kuasi. Mkitaka kuziona vizuri, muangalie kanisa la Kirumi, mafundisho yake, tamaduni zake, hizo zote mtaweza kujua siri zote za shetani, sababu huyu anaitwa Mystery Babylon.
La Kirumi.
Na vile huyu anaenda, hebu soma 7 hiyo Ufunuo 17:5 alafu 7. Kwanza soma 7.
Inasema 17:7.
17:7.
Inasema, na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Nitakuambia siri ya mwanamke huyu.
Nitakwambia siri ya mwanamke Kwa hivyo unaona the mystery of this woman.
Huyu.
Yeah, kwa hivyo wakati wa mwisho siri ya kuasi inaenda kufika kilele, na kilele cha siri ya kuasi ni wakati sasa huyu mwanamke anakuja kuendesha ulimwengu wote, ulimwengu wa makanisa, ulimwengu wa dini, ulimwengu wa serikali za dunia, ulimwengu wa uchumi wa dunia, ulimwengu wa afya, ulimwengu wa elimu, ulimwengu wote.
Wote.
Na hii yote ni siri, ni siri, siri. Na huyu mwanamke anatumia chama gani kutawala serikali za ulimwengu? Chama kinaitwa the Order of the Jesuit or the Society of Jesus, the Jesuit Order.
Jesuit.
Na Jesuit Order is a secret order, ni secret organization. Unaona sasa mambo ya huyu yote ni ya kisiri. Na hawa ambao huyu anapofanya maovu haya yote, Biblia inamuita mama makahaba na machukizo ya nchi. Bado kuonekana kwake, kunyosha kwake, ananyosha kama ni mtakatifu, mtakatifu.
Mtakatifu.
Tukasikia katika Methali hiyo 30 20 akasema kwamba such is the way of an adulterous woman, she eats, anakula, and wipe her mouth, anakula na anapanguza mdomo, and say I have done no wickedness.
Mdomo.
Anasema kwamba sijafanya
Sijakula chochote wala sija.
uovu wowote. Na pia 21 hiyo Methali 30.
21.
Yeah.
Inasema, 21 nasema kwa ajili ya mambo matatu nchi hutetemeka.
Nchi hutetemeka kwa ajili ya mambo matatu.
Matatu. Naam, kwa ajili ya manne haiwezi kuvumilia.
Kwa ajili ya manne nchi haiwezi kuvumilia. Matatu inatetemeka, lakini kwa ajili ya manne haiwezi kuvumilia.
Kuvumilia.
Ni gani?
Aya, 22 nasema mtumwa apatapo kuwa mfalme.
Endelea. Mtumwa apatapo kuwa mfalme. Mtumwa, kanisa liliwekwa na Mungu kwa nini? Siri kanisa lilikuwa liwe mtumishi. Yesu akasema kwamba Yesu alikuja kama mtumishi, na sasa akaambia wanafunzi wake mtakuwa watumishi. Kwa hivyo, lakini wakati kanisa ama wafuasi wa Kristo wanapotafuta kutawala hapa duniani, basi nchi inafanya nini? Nchi haiwezi kufanya nini?
Kuvumilia.
Kwa hivyo wakati kanisa hili mama, kanisa la Roma na watoto wake, makanisa ya Kiprotestanti, wanapotafuta kuendesha watawala wa dunia ama kutawala pamoja na serikali za dunia, ni kitu gani dunia sasa tunatarajia dunia iwe? Nasema kwamba dunia, nchi,
Anasema mpumbavu ashibapo chakula. Niendelea. Oh, inasema kwa ajili ya mambo matatu nchi hutetemeka, naam kwa ajili ya manne haiwezi kuvumilia.
Kwa hivyo nchi haitavumilia. Wakati huyu anatawala dunia, hebu sikia vile anasema Ufunuo 18 mstari wa 8, anasema I sit a queen, nakaa naketi kama malkia. Hebu inasemaje?
18, 18.
Ufunuo 18 mstari wa 7 pale, mahali anasema naketi kama mfalme ama malkia.
Hivyo kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malkia, malkia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe.
Nimeketi malkia wala si mjane. Kwa hivyo huyu anatafuta kuketi kama malkia akitawala pamoja na mfalme ambao ni serikali za dunia.
Kama malkia za dunia.
Kwa hivyo ulimwengu unakuja kuanguka. Ulimwengu utakuja kuanguka, maana huyu anaongoza uo maovu na anasema sikufanya nini. Kwa hivyo huyu anatekeleza maovu, lakini anatakana, anasema sio mimi. Na kwa hivyo sasa hii ni siri inaitwa mystery of iniquity, ambayo Apostle Paul anasema hata wakati wake ilikuwa inafanya kazi. Sasa wakati siri hii ya kuasi inasimama duniani, pia Mungu anasimamisha siri ya utauwa dunia. Na siri ya utauwa ilianzaje? Siri ya utauwa, Mungu aliona dhambi hii, vile dhambi itakuja kuingia duniani. Kwa hivyo hii yote Mungu alijua. Unafikiri Mungu aliona, anaelewa dhambi iliingia duniani hata kabla dhambi kuingia? Mungu alijua kutatokea dhambi hata kabla yeye kuumba. Yeye alijua. Kwa hivyo Mungu akawa na mpango wa siri ya utauwa, na mpango ule akawa uko ndani yake peke yake. Yeye pamoja na Kristo ndio walielewa swala hii kuhusu siri ya kuasi vile itakuja duniani. Hebu tusome kitabu cha Warumi 16 mstari wa 25, tusikie vile siri ya utauwa ilikuwa imejificha. Inasemaje?
16 20
16:25.
Inasema sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara
Atukuze yeye awezaye kuwafanya imara
sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo,
sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo.
sawasawa na ufunuo wa ile siri
Unasikia, sawasawa na ufunuo wa ile siri. So kulingana na ile mystery
iliyostirika tangu zamani za milele.
iliyostirika tangu zamani za milele.
Za milele.
Kwa hivyo hii siri ya utauwa ambayo inahusu vile Kristo angechukua ubinadamu ilikuwa imestirika tangu milele.
Milele.
Na Biblia inaposema Mungu alichukua mwili, tujue ni Kristo vile Kristo alichukua mwili. Sasa hii siri ilikuwa ndani ya Kristo, ilikuwa ndani ya Mungu na Kristo.
Kristo.
Kitabu cha Desire of Ages 22 paragraph 2. The plan of our redemption was not an afterthought. Ya kwamba mpango wa ukombozi wetu haikuwa ni wazo la baadaye. A plan formulated after the fall of Adam. Haikuwa ni mpango ambao ulitengenezwa baada ya anguko la Adam. It was a revelation of the mystery which has been kept in silence through times eternal. Anaquote Warumi 16:25.
Na tano.
It was an unfolding of the principles that from eternal ages. Ilikuwa ni kufunua kwa kanuni ambayo kutoka milele, miaka ya milele ama vizazi vya milele, have been the foundation of God's throne. Ilikuwa ndio msingi wa kiti cha enzi cha Mungu. From the beginning, kutoka mwanzo, God and Christ knew of the apostasy of Satan. Mungu na Kristo walielewa kuhusu uasi wa shetani, of the apostasy of Satan and the fall of man through the deceptive power of the apostate, na kuanguka kwa mwanadamu kupitia kwa madanganyo ya shetani. God did not ordain that sin should exist. Mungu hakupanga kwamba dhambi iwe, but he foresaw its existence, lakini analiona ikiingia, and made provision to meet the terrible emergency, na akapanga mpango wa kukutana na dharura. So great was the love for the world, was his love for the world. Upendo wake ulikuwa kwa ulimwengu ulikuwa ni mkuu, that he covenanted to give his only begotten son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. John 3:16. So hii siri ni Injili inahusu Kristo. So Kristo akiwa, kabla Kristo kuja duniani, tayari alikuwa amejitoa kwamba atakuja kuwa mwombezi, atakuja kuwa mwokozi na awe mwombezi.
Mwokozi.
Kwa hivyo tangu milele alikuwa amejiweka wakfu ya kwamba atakuwa mwokozi na mwombezi, ya kwamba atakuja kuchukua
Ubinadamu.
ubinadamu na atakufa. So kabla ya shida ya dhambi kuingia, tayari Mungu alikuwa na dawa ya dhambi. Na hiyo ni kitu ya maana sana tunahitaji kujua kuhusu Mungu. Mungu anakuwa na suluhisho kabla ya shida kutokea. Mungu anakuwa na solution kabla ya shida kutokea.
Kutokea.
Unajua saa ingine tunapatwa na shida tunaona ni kama Mungu ametusahau. Hakuna mambo yanapata Mungu bila Mungu kufanya nini? Kujua atakuja kutokea. Mambo yote ambayo tunapita, shida zote ambazo tunapitia, Mungu aliziona na akatoa suluhisho ya shida zote. Na suluhisho kubwa ambayo Mungu amepea dunia ni Yesu. Yesu ndiye suluhisho ambayo Mungu amepea dunia kwa matatizo yetu yote, shida zote zinazosumbua dunia hii. Jawabu yake ni
Kristo.
Kristo. Mungu ako na solution moja pekee kwa shida zetu zote. Shida zetu zote na shida ambazo zinakutana na ufalme wake. Mungu ako na solution moja ambayo ni Ndio Bible inaita Yesu hekima ya Mungu, Hekima ya Mungu.
Kristo. Hekima ya Mungu.
So unapopata shida, kitu ya kwanza kutafuta solution ni gani? Unakuja kwa Kristo. Ndio unasikia to every problem tunaambiwa tufanye it's a call to pray, to prayer.
Tupe
Na prayer sana sana, ombi sana sana inalenga kutufanya nini? Kujiweka wakfu kwa Kristo. Kwa hivyo shida yote, iwe ni shida ya riziki, iwe ni shida ya magonjwa, iwe ni shida ya kifo, iwe ni shida yoyote, iwe ni hitaji lolote, Kristo ndiye jawabu ambayo Mungu amefanya nini? Amepea mwanadamu. So Yesu ndiye jawabu ya shida zote. Kwa hivyo basi, kama Yesu ndiye alikuwa amewekwa na Mungu kama jawabu ya kuzuia dhambi, unafikiri kwa nini malaika walianguka? Kwa nini basi shetani alianguka? Ni kitu gani sasa kilifanya? Tumesikia dhambi ni
siri.
siri. Mnajua ni kitu gani shetani alifanya ndio akaanguka? Shetani basi aliacha kumwangalia nani?
Kristo. Malaika walipoanguka, walioanguka walikataa kuconcentrate na kulenga macho yao kwa nani?
Kwa Kristo.
Kwa Kristo, wakaanza
Kujiangalia wenyewe.
kujiangalia wenyewe. Badala waweke wakaze macho yao kwa Kristo, wakawa wanajiangalia ama wanaangalia kwingine. Hebu tusome kitabu cha 5 BC 1132.8 paragraph 8. Sababu hili inaitwa the efficacy of the cross, yaani vile msalaba inatosha. Anasema the angels ascribe honor and glory to Christ. Ati malaika wanatukuza, wanamheshimu na kumtukuza Kristo, wanatoa heshima na utukufu kwa Kristo. For even they are not secure except by looking to the sufferings of the Son of God. Kwa sababu hata malaika hawako salama isipokuwa kwa kuangalia mateso ya mwana wa Adam, mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
It is through the efficacy of the cross that the angels of heaven are guarded from apostasy. Ati ni kupitia kwa hiyo efficacy ambayo ndio inafanya malaika wasifanye nini? Walindwe kutokana na uasi. Without the cross they would be no more secure against evil than were the angels before the fall of Satan. Ati bila msalaba hata malaika watakatifu hawako kwa usalama dhidi ya dhambi kuliko vile malaika ambao walianguka kabla yao pamoja na Shetani. Angelic perfection failed in heaven. Ya kwamba ukamilifu wa malaika ulifeli mbinguni. Human perfection failed in Eden. Unaona mwanadamu aliumbwa akiwa na ukamilifu wa ubinadamu, lakini pia yeye alianguka pale Eden, the paradise of the bliss. All who wished for security in earth or heaven must look to the Lamb of God. Wale ambao wanatafuta usalama duniani na mbinguni lazima watazame mwana kondoo wa Mungu.
Mwana kondoo
Ya, kwa hivyo hii siri ya utauwa inamhusu Yesu. Vile Kristo alikuwa kabla hapa duniani, tumtazame Yesu, maana Yesu ndiye ndani yake kuna ile tunaita utimilifu wa uungu.
wa Mungu.
Ndio tumuone Mungu, ndio tumjue Mungu, ndio tufunue Mungu ni kupitia kwa Kristo, kwa sababu
Kristo.
Kwa Kristo
Kristo ndiye anakuja kufunua Mungu. Yesu anaitwa neno la Mungu, anaitwa mawazo ya Mungu, anaitwa hekima ya Mungu. Kwa hivyo alipokuja duniani, tumtazame Kristo akija duniani, tumtazame vile aliishi, alibatizwa. Ni wapi Yesu alibatizwa? Alijulikana kuwa na haki katika roho, si ni pale alipobatizwa?
alipobatizwa Roho Mtakatifu
Na pia ukisoma Warumi 1:4 utasikia kwamba baada yake kufufuka pia alionekana kwamba ni mwana wa Mungu. Alitabiriwa, hebu soma hiyo Warumi 1:4. Oh, tumtazame Kristo
1:4
akibatizwa, akiteseka,
inasema
tumtazame katika huduma yake.
Warumi 1:4, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu
Na kudhihirishwa kwa uwezo kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya Roho Mtakatifu.
kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa hivyo malaika wanatazama hiyo, malaika wanatazama hiyo. Hebu soma kitabu cha mara, kuna mara tumesikia kwamba alijulikana, alionekana na malaika.
Na malaika.
Ukisoma kitabu cha First Peter, alionekana na malaika. So kumaanisha kwamba hata malaika wanafanya nini? Wanamtazama Kristo. Inasemaje?
Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia.
Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia.
Kuyachungulia.
Kwa hivyo First Timothy chapter 3 verse 16 inasema kwamba akaonekana na malaika, basi ni kumaanisha kwamba hata malaika wanafanya nini? Wanaangalia sana mambo ya msalaba.
Msalaba.
Desire of Ages page 19 dot paragraph 2 anasema hivi.
Both the redeemed and fallen beings, ati watakaokombolewa na wale ambao hawakuanguka, viumbe ambao hawakuanguka, will find in the cross of Christ their science and their song. Watapata katika msalaba wa Kristo sayansia yao na pia nyimbo zao. Kwa hivyo hata malaika wanaangalia sana. Alafu kitu kingine nikienda kumalizia, tumesikia akahubiriwa katika mataifa, akahubiriwa katika mataifa, preached among the Gentiles. Mnajua kuhubiriwa kwa injili kwa mataifa ilikuwa ni siri. Mnajua kuhubiriwa kwa injili kwa mataifa ilikuwa ni mystery. Nani walikuwa wamechaguliwa na Mungu?
Kwenda kwa mataifa.
Nani walikuwa wamechaguliwa na Mungu kabla Kristo kuja duniani?
Mataifa. Wayahudi.
Ni Wayahudi. Lakini vile injili ilikuja kutoka kwa Wayahudi ikaja kwa watu wa mataifa, hiyo ni mystery. Paulo anaita
Mystery.
Hebu soma kitabu hiyo cha Romans chapter 11 verse 25.
Kitabu gani?
Romans chapter 11 verse 25.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi msiijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili,
Kwa maana ndugu zangu, you should not be ignorant of this mystery.
ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli
Kwa sababu ugumu umewapata Israeli
mpaka utimilifu wa mataifa uwasili.
mpaka utimilifu wa until the fullness of the Gentiles come in. Kwa hivyo mataifa walipata nafasi ya kuhubiriwa Injili na kufanyika watoto wa Mungu. Hiyo inaitwa mystery, na hiyo inalinganishwa na ile tunaita grafting.
Mystery.
Graft, hiyo ni siri kubwa, inaitwa mystery.
Mystery.
Na hii mystery sana sana di Paulo aliweza kuielewa. Colossians chapter 1 verse 26 na 27.
Inasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa mataifa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa.
Siri hii katika mataifa,
Nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
The riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory.
Glory.
Glory. Kwa hivyo kuhubiriwa kwa Injili kwa mataifa pia ilikuwa part of the, ilikuwa ni sehemu ya ile siri ambayo ilikuwa imefichika ndani ya Kristo, ndani ya Mungu na Kristo, ya kwamba Kristo atakuja duniani, kuja kwa walio wake wamkatae, na sasa baada ya walio wake kumkataa ambao ni Wayahudi, sasa habari njema itaenda kwa mataifa.
Kristo. Mataifa.
Na hii ilikuwa imetabiriwa hata na unabii wa Danieli chapter 9, Daniel chapter 9 verse 24. Si Wayahudi walipewa probation mpaka ya 490 years, majuma 70 ambayo ili wafikisha mwaka wa 34 AD. Pia siri hii tunapoenda kumaliza siri hii pia ilikuwa imeelezewa na uumbaji. Uumbaji ulikuwa unaelezea siri hii. Siri hii, unafikiri uumbaji wa dunia hii yetu, kwa nini dunia hii iliumbwa? Dunia hii iliumbwa kwa ajili ya kufanya nini? Dunia hii iliumbwa baada ya dhambi. Mnajua dunia hii iliumbwa baada ya dhambi kuingia mbinguni. Mbinguni. Dunia hii iliumbwa baada ya dhambi kuingia mbinguni. Ya, maana shetani aliposikia kwamba Mungu anamwambia Yesu mwana wake, "Let us make man in our own image." Shetani akawa na jealousy over Christ. Hiyo ni ya writings inasema kwamba writing page 145 inasema hivi kuhusu the fall of Satan. But when God said to his son, "Let us make man in our image," wakati Mungu alimwambia mwana wake tumuumbe mtu kwa mfano wetu, Satan was jealous of Jesus. Shetani akawa na wivu juu ya Yesu. He wished to be consulted concerning the formation of man. Alipenda, alikuwa anataka kujulishwa kuhusu uumbaji wa mwanadamu.
And because he was not, he was filled with envy, jealousy and hatred. Lakini kwa sababu hakushirikishwa, akajaa uwivu, envy ni envy, jealousy and hatred. He desired to receive the highest honors in heaven next to God. Kwa hivyo dunia hii inapoumbwa basi dhambi already kulikuwa na dhambi imeingia mbinguni. Kwa hivyo mambo yote ambayo yaliumbwa dunia hii, na hii ni vizuri tuelewe, vitu vyote ambavyo Mungu akiumba dunia hii ilikuwa anatafuta kushughulikia shida ya dhambi, na alikuwa anatafuta kushughulikia shida ya dhambi aje? Kwa kufunua siri ya utauwa. Maana tayari mbinguni kulikuwa kumetokea siri ya kuasi. Kiumbe ambaye ni Lucifer alikuwa amejiinua tayari. So Mungu akiumba dunia hii, dunia hii ikiumbwa na Mungu ilikuwa kila kitu inajaribu kufunua siri ya
Ya
siri ya utauwa. Kwa uumbaji wote, ukisoma kitabu cha Warumi 1:20 anasema kwamba Warumi 1:20 anasemaje? Warumi 1:20.
Inasema 1:20 inasema hivi: kwa sababu mambo yake yasiyoonekana
Mambo yake yasiyoonekana
tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, Yeah, because 20 inasema hivi, for the invisible things, tumesikia miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa havionekani ni kuhusu the mystery of the gospel. Si gospel ilikuwa imefichika. Kwa hivyo anasema hivi, for the invisible things of him from the creation of the world are clearly seen, being understood by things that are made. Kwa mambo ya Injili, siri ya Injili ilikuwa inatafuta, Mungu anatafuta kuifunua kupitia kwa ubaji. Na kwa hivyo unafikiri basi alipoumba mwanaume na mwanamke akatengeneza mpango wa ndoa, hiyo ilikuwa inatafuta kufunua bado nini? Siri ya utauwa. Hebu sikia vile mwanadamu aliumbwa. Mwanamke aliumbwaje? Genesis 2, si mwanamke hakuwa anaonekana, lakini Mungu akamweka mwanaume katika usingizi.
Usingizi.
Ndio sasa akamtoa ubavu na akatengeneza mwanamke na yule ubavu akampelekea mwanaume.
mmoja Mwanaume.
Mwanaume akasemaje?
Huu ni ubavu wa
Huu ni ubavu wa bavu zangu na mifupa, nyama Zangu.
na nyama ya zangu.
Sasa akasema mwanaume atamwacha mama yake na baba yake na kuambatana mkeo na watakuwa kitu kimoja.
na kuambatana Watakuwa kitu kimoja.
Sasa Mtume Paulo akielezea siri hiyo anasemaje? So hiyo ndio nataka tusome. Waefeso 5, Waefeso 5 mstari wa 31 na 32.
Inasema hivi ndivyo inavyosema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake
Mtu atamwacha baba yake na mama yake,
na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
ataambatana mkewe, Na hao wawili atakuwa mwili mmoja.
Mmoja.
Ehe.
Siri hiyo ni kubwa,
Siri hiyo. That mystery is great.
Ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Na nena habari ya Kristo na kanisa.
Habari ya Kristo na kanisa.
Sasa sikia vile dada yetu anasema katika Faith I Live By 48.4, anasema hivi, that he might accomplish his purpose of love for the fallen race, ili aweze kukamilisha makusudi yake ya upendo kwa kizazi ambacho kilikuwa kimeanguka. He became bone of our bone. Yesu akafanyika mifupa ya mifupa yetu na mwili wa mwili wetu. Unaona sasa anatumia ile lugha tu ya Bible. Kwa hivyo ndoa inahitajika ifundishe watu. Ilikuwa Mungu anakusudia ndoa ifundishe watu kuhusiana na siri ya utauwa, Vile Kristo akikuja duniani.
Ya utauwa.
Kwa hivyo hatimaye aweze kuishi maisha matakatifu, hatimaye aweze kufa, kuteseka na kufa. Ndio mnasikia ndoa, Bible, mpango wa ndoa inafika wakati Kristo tutaenda mbinguni, hakutakuwa na mambo ya ndoa, hakutakuwa na kuona na kuolewa, tutakuwa kama Malaika.
Kama malaika.
Sababu kusudi ya ndoa ilikuwa ni kufunua, ilikuwa na kusudi nyingi, lakini kusudi moja ilikuwa ni kufunua Siri ya utauwa, kufunua the mystery of godliness.
Ya utauwa.
Hatimaye hii siri inasema kwamba akachukuliwa katika utukufu, na hii ndio sehemu ya mwisho, akachukuliwa katika utukufu, akachukuliwa katika utukufu. Kwa hivyo sasa kufufuliwa, ile tunaita ndio Kristo achukuliwa katika utukufu. Alifanyaje? Si alikufa na akazikwa, alafu akafufuka. Kwa hivyo sasa kuna siri hapa ambayo inaitwa resurrection na glorification, kufufuliwa, ufufuo na kutukuzwa pia ni siri.
Siri.
Malizia na hiyo kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:50 na 51, anasema kwamba kufufuliwa na kubadilishwa mili na kutukuzwa bado inaitwa siri, siri, mystery.
Siri.
Inasemaje?
Inasema, angalieni nawaambia ninyi siri,
Angalia nawaambia nini siri. Kwa hivyo anaambia kuhusu mystery.
hatutalala zote, lakini sote tutabadilika.
Hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufunga na kufumba, wakati wa parapara ya mwisho,
Tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu,
maana parapara italia, wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
nasi tutabadilika.
So eleza ufufuo na kubadilishwa mili ni sehemu ya ile siri ambayo Kristo alikuja kufanya nini?
Kufichua.
Kufichua ya kwamba hata kama dhambi iliingia na wanadamu wamekuwa wakikufa, kutakuwa na ufufuo, na watu wakifufuliwa watakuja kutukuzwa.
Ufufuo.
Soma hiyo verse 34,
Hapo.
hiyo hiyo First Corinthians chapter 15.
34.
Yeah.
Inasema
Kwa hivyo tusiogope wenzetu wanapolala. Kama juzi kulikuwa na mazishi, tunajua kwamba wale ambao wanakufa katika Bwana watafufuliwa katika utukufu. Inasemaje?
15 hiyo Wakorintho wa kwanza 15:34 inasema, tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana
35 sana sana. First Corinthians chapter 15 verse 35.
inasema, lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu?
Wafufuliwaje wafu?
Nao huja kwa mwili gani?
Nao huja kwa mwili gani?
Ewe mpumbavu,
Ewe mpumbavu.
uipandayo haihuiki isipokufa.
Unaona ukipanda saa hii mahindi, si inakufa kwanza mbegu ya mahindi. Alafu sasa inafufuka, si unaona inatokea vizuri ikiwa inaota tena.
Inaota tena. Nayo ipandayo
Kwa hivyo hata hii ya ukulima, ukulima ni kitu gani inahitaji kutufundisha? Tunapopeleka mbegu zetu tunazipanda kuhusu the gospel,
Bosco.
kuhusu Injili. Kwa hivyo siku nyingine ukienda kupanda ukumbuke Injili na pia ufufuo, the mystery ambayo inahusisha the resurrection na glorification.
Injili. Ufufuo.
Aha.
Nayo uipandayo hupandi mwili ule utakaokuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingine.
Enda 38.
38 nasema, lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake.
Kwa hivyo mbegu Mungu ndiye anapea kila mbegu mwili wa Aha.
Mwili wake. Nyama yote si nyama moja.
Endelea sababu ya muda 40.
40 nasema, tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali.
Kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Unasikia? Kwa hivyo watu watakapofufuliwa watapewa miili ya nini?
Ya mbinguni, ya utukufu, na fahari yake ile ya duniani ni mbali.
Ya mbinguni, miili ya utukufu, ya utukufu. Ehe. 41.
41 nasema kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota.
Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota. Ehe, endelea 42.
Kadhalika na kiama na watu ya watu
Na kiama ya watu
hupandwa katika uharibifu,
Upandwa katika uharibifu,
Hufufuliwa katika kutokuharibika.
hufufuliwa katika kutokuharibika.
Kuharibika.
Sasa hebu endelea.
Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari.
Upandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Kwa hivyo unapoona jua, nyota na mwezi uone nini?
Hupandwa katika
Ikukumbusha ikukumbusha kuhusu siri sana sana vile watakatifu watakuja kutukuzwa, wengine wapate mung'ao kama wa jua, wengine mung'ao kama wa mwezi, wengine wapate mung'ao kama wa nyota.
Injili. Wa nyota.
Tunaambiwa hivi katika Zakaria chapter, Malaki chapter 3 ya kwamba tutakuwa kama nini? Zakaria, Malaki chapter 3 verse 16, watakuwa kama, si hata kuna iba tunaiba
Tutang'aa kama jua.
wata
Kama tutakuwa kama ngano.
la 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 wata
Hata nyota tajini itang'aa juu.
sana. Hebu soma hiyo Malaki, alafu ukisoma pia Daniel chapter 12 verse 4, watang'aa kama nyota angani.
Angani.
Kwa hivyo tusipoteze tumaini, hata kama tutaitwa wenzetu wanakufa. Najua hapa kuna watu wanaomboleza, wako katika hali ya kuomboleza. Tuelewe kwamba kama mtu analala akiwa mtakatifu atakuja kung'aa kama wengine, kama jua, wengine kama nyota, kila kulingana na fahamu.
Na fahari.
Hebu inasemaje hiyo? Tukimalizia malizia Malaki chapter 3 verse 16 na pia Daniel chapter 12 I think verse 4 anasema kwamba basi watakatifu watang'aa milele na milele katika anga,
Malaki 3:16. Inasema Malaki 3:16. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi. Katika siku ile niifanyayo, naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye.
watakuwa hazina zangu. Daniel chapter 12 verse 3 inasemaje?
12:3.
Hao walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga,
Watang'aa wenye hekima, walio kama na hekima watang'aa kama nyota, kama mwangaza wa anga.
mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Waongozao wengi katika haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Milele na milele.
Milele.
Yeah, kwa hivyo vile Kristo unajua wakati Yesu alitokea John katika kisima cha Patmos, uso wake ulikuwa unang'aa kama jua.
Kama jua,
Na kwa hivyo sasa watakatifu watang'aa kama jua.
kama jua.
Tumalizie na hiyo Revelation chapter 1 verse 16.
Na uso wake kama jua,
Na uso wake kama jua.
kama jua liking'aa kwa nguvu zake.
Unasikia uso wa Kristo alipofufuka na kutukuzwa ulikuwa unang'aa kama jua, vile jua linang'aa in his strength, and his countenance was as the sun shineth in his strength.
Unang'aa kama jua, kama jua kwa nguvu zake.
Na kwa hivyo tunaelewa kwamba watakatifu ambao watakuja kutukuzwa watang'aa kama vile Yesu alikuwa anang'aa.
Anang'aa.
Basi wacheni tumalizie hapo na tuwe na ombi. Tuombe. Tunakushukuru Baba kwa sababu ya siri ya utauwa ambayo Kristo alikuja kuifunua. Pia asante kwa kutujulisha pia kuna siri ya kuasi ambayo tunahitajika kuitoroka. Tusaidie Yesu, tukuje kwako, tukikuja kwako, tunataka kuja kwako ndio uwe uingie ndani yetu kupitia kwa Roho wako, utufanye hekalu la Mungu. Roho wa Mungu akae ndani yetu, ndio tufanyike hekalu lako na tuweze kuzishika amri za Mungu zote, tuweze kushinda dhambi, tuweze kushinda ulimwengu, tumshinde shetani, na hatimaye tukuje kushinda mnyama na sanamu yake. Tusaidie utakapokuja mara ya pili, Tunaomba tuwe miongoni mwa wale ambao aidha watafufuliwa na au watabadilishwa miili, ndio tuweze ku experience the mystery of godliness ambayo wakati huo ni itakuwa ni kubadilishwa miili na kutukuzwa na kupewa miili ya utukufu. Wengine wang'ae kama nyota, wengine kama jua, na wengine kila mtu kulingana na vile utaona ni vyema. Uwe nasi, tusaidie tunapovuka mwaka huu tukiingia mwingine, utupe nguvu tuweze kuendelea na kukaa ndani ya Kristo. Uweze kuwa na wale ambao wanaomboleza, Yesu uweze kuwapea, kuwafariji. Asante, katika jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.